Leo tumewakutanisha hapa chuo cha usafirishaji wasichana zaidi ya 400 kutoka katika vyuo 11 hapa nchini, vyuo vikuu. Nia na madhumuni ni kuwataka kuwatia moyo wawe viongozi. Tunahitaji viongozi wengi wanawake nchini Tanzania. Kwa hiyo hawa ni wanachuo na tunategemea baada ya hapa wataenda kufanya kazi waweze kuwa viongozi. Viongozi wa makampuni, viongozi wa kisiasa, viongozi kwenye asasi za kiraia, viongozi katika maeneo yote ambayo watakwenda. Kwa hiyo hii ni mwendelezo tu wa vikao ambavyo tumekuwa tukifanya navyo mavyuoni. Tuliwatembelea katika kila chuo, sasa tumewakusanya pamoja ili tuweze kuwahimiza wao kuwa viongozi. Changamoto ambazo zinawakwaza wasichana kwa mujibu wa taarifa zao ambazo tumekuwa tukizipata vyuoni, cha kwanza kabisa ni mfumo dume uliopo. Jamii kutotambua kwamba hawa ni mwanamke anaweza kuwa kiongozi, lakini pia mfumo dume unapelekea rushwa za ngono kwa baadhi ya vyuo, kwa baadhi ya walimu, limekuwa ni changamoto kubwa. Lakini namna ambavyo wanalelewa kama watoto wa kike kwenye familia, unakuta wanalelewa kwamba wewe anaandaliwa kuwa mke, haandaliwi kuwa kiongozi, anaandaliwa kuwa mtu fulani ambaye ni wa daraja la pili, sio daraja la kwanza au sio kuwa kiongozi. Kwa hiyo hiyo imewafanya wengi wamekuwa wamebaki nyuma kwenye uongozi. Kwa hiyo semina kama hizi sasa zinawatia moyo, zinawatia chachu, na mimi ni kiongozi wa kitaifa kwenye asasi za kiraia. Kwa hiyo ninawapa moyo kwamba inawezekana kuwa kiongozi, inawezekana kuwa kiongozi. Kundi kubwa ambalo tumekutana nao leo ni la wanawake. Lakini ndani ya wanawake kuna wanawake wenye ulemavu, kuna wanawake ambao wanatoka pembezoni, pia tumewachukua. Lakini kitu chetu kikubwa ambacho tunaangalia ni mwanamke na uongozi. Ni jinsi gani utamnyanyua mwanamke kuwa kiongozi. Na akiwa mwenye ulemavu ni nzuri zaidi kwa sababu anakuwa anawakilisha makundi mawili, ya watu wenye ulemavu na ya wanawake. Wasichana hasa wa vyuo, vijana, watoto wangu, wadogo zangu, niwaambie kuwa kiongozi inawezekana. Unaweza kuwa mama na kuwa kiongozi, unaweza kuwa binti na kuwa kiongozi, unaweza kuwa kiongozi kwa namna yote ile. Uongozi unawezekana. Ni kuchukua hizo fursa, na fursa zipo. Sasa hivi tunashukuru pia tumepata rais mwanamke, Mungu ametupa. Kwa hiyo mfano tunao wa kuiga kwamba tuna kiongozi mwanamke ambaye ni kiongozi wa juu kabisa kwenye nchi hii. Kwa hiyo inawezekana kwa viongozi. Hizo fursa wasiziache, wazichukue. Na wawe kiongozi kuanzia vyuoni, asisubiri mpaka aje kuwa kugombea ubunge. Akiwa chuoni pale anaweza kuwa kiongozi wa serikali ya chuo na akaongoza wenzake na akawa vizuri.